Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin sallama wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, taqullaha, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Waislamu, bado tupo kwenye mwendelezo wetu wa hutuba zetu za moyo. Na kwa nini tuzungumzie moyo? Ni kwa sababu moyo ndio msingi wa kuumbwa kwetu. Moyo ndio kiini cha kuumbwa kwetu. Moyo ndio kitovu cha mtihani wetu. Moyo ndio kituo cha mtihani wetu kinachounganisha baina ya mjumbe aliyetoka mbinguni, mjumbe mwenye asili ya mbinguni ambaye ni roho, na kiwiliwili ambacho kina asili ya duniani ambacho ni mwili huu ambao tunaita ni physical body. Sasa katikati pale kuna moyo ambao wao wenyewe unaunganisha baina ya pande hizi mbili. Wenyewe unachukua taarifa kutoka nje kwenye mazingira yetu, unazilink na kwenye roho. Kadhalika roho ina fitra yake ambayo imekuja nayo. Ile fitra yake ni matamanio ya kumkumbuka Allah tabaraka wa taala, na yenyewe inakuwa linked kwenye kiwiliwili ili mwili uweze kutenda katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana tunasema moyo ndio msingi wa mtihani wetu. Sasa leo nitazungumza hadithi moja tu ambayo mimi binafsi naiona ni hadithi ambayo imeweka msingi mkubwa katika dini yetu. Ni hadithi ambayo imebeba takriban nusu ya dini yetu. Ni hadithi ambayo imekusanya yote ya muhimu katika dini yetu. Hii ni hadithi ya An-Nu'man bin Bashir radhiallahu anhu. Huyu ni sahaba na amehadithia hadithi hii ambayo imeripotiwa katika vitabu vikubwa vya hadithi, Sahih Muslim na Sahih al-Bukhari. Na nzuri zaidi ukitazama katika Sahih Muslim ndio imekuja vizuri zaidi. Hadithi hii Mtume salama anasema innal halala bayyin, hakika mambo yote ya halali yapo wazi. Kadhalika anasema wa innal harama bayyin, na hakika mambo ya haramu yapo wazi. Kwa hivyo hapa kuna nukta ya msingi hapa, tuweke kituo hapa. Kinachobainishwa ni fitra. Fitra maana yake nini? Kuna fitra za aina mbili. Kuna makundi makubwa mawili ya fitra. Kuna fitra ya kiroho na kuna fitra ya kiumbo. Fitra ya kiroho asili yake ni kwenye roho. Kwa roho imekuja na fitra yake, kwa maana kwamba imekuja na matamanio ya kumkumbuka Allah, ambayo ndio baseline ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, ama ndio baseline ya kutenda na kusema katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika kuna fitra ya kiumbo. Hii fitra ya kiumbo ni fitra, yani ni asili ambayo Allah ametuumbia kwayo. Yani sisi tumeumbwa kwa asili ambayo Allah ametuumbia kwayo, maalum kwa kutenda kazi yake. Kwa kuna fitra mbili. Sasa hapa tunabainishiwa kwamba moyo kama kituo cha mtihani wetu kimebeba fitra ambayo inakiwezesha kituo hiki kutambua halali na haramu. Kwa ni fitra imekuwa installed, kama imesanikishwa ndani ya moyo, kwamba moyo unafahamu, moyo una utambuzi wa kufahamu kwamba hiki kitu ni halali, hiki kitu ni haramu. Kwa nini? Ni kwa sababu ya ile power ama ile nguvu ya roho ambayo inakuwa stressed kwenye moyo ama inashinikizwa kwenye moyo kwenda kwenye kiwiliwili chote. Then Mtume salama anasema wa bainahuma mushtabihatun, na baina ya mawili haya, kwa maana ya baina ya halali na haramu, anasema Mtume salama kuna mushtabihatun, kuna mambo yenye kutia shaka ambayo kwenye hadithi nyingine ama kule kwenye Sahih Bukhari anasema mushabbahatun, ni mambo yenye kutia shaka. Anasema Mtume salama la ya'lamuhunna kathirun minan nas, wengi katika watu haya mambo hawayafahamu. Wengi katika watu hayafahamu, yani wanashindwa kutofautisha baina ya halali na haramu. Haya mambo sasa yanaitwa mushtabihatu, ni mambo yenye kutia shaka. Na kwa dunia yetu ya sasa ambayo tumefika yani ni takriban kwenye kilele cha sayansi na teknolojia, Yaani Ibilisi anaitumia sayansi na teknolojia kutugeuza sisi nyoyo zetu na roho zetu kutoka kwenye fitra yake ya asili ambayo tumeibainisha mwanzo kwenda kwenye fitra au kwenda kwenye hali iliyoharibiwa ambayo ni ya kutumbukia kwenye mambo ya haramu, lakini pia ya kutumbukia kwenye mambo yenye kutia shaka. Kwa hiyo Ibilisi anapambana kutumia sayansi na teknolojia kutugeuza nyoyo zetu, kugeuza asili yetu, kugeuza fitra yetu ili tutende mambo yaliyoharamishwa, la kadhalika tutende mambo yale ambayo yenye kutia shaka. Kwa dunia utaiona sasa hivi, ukitazama dunia utaona dunia imepambwa, dunia inameremeta, dunia inang'ara. Utaona dunia imepakwa rangi mbalimbali, utaona dunia imepambwa kwa sauti mbalimbali, utaona dunia imepambwa kwa maumbo mbalimbali, maumbile mbalimbali. Utaona pia dunia imepambwa kwa, tunasema, kwa ladha mbalimbali. Vyote hivi vinne takriban nimevitaja, kuna ladha, kuna sauti, kuna maumbo na kuna rangi mbalimbali. Vyote hivi ni Ibilisi ambaye tayari ana jeshi lake, Hizbu Shaitan. Nakumbuka kwamba kuna majeshi mawili ama kuna makundi mawili katika ardhi hii. Kuna timu mbili, kuna timu ya Allah ambayo ndio sisi waumini Waislamu, na kuna timu ya Ibilisi, Hizbullah wa Hizbu Shaitan. Katika Qur'ani imekuja hiyo na sio mada. Sasa Ibilisi anawatumia jeshi lake katika majini na katika wanadamu, na ipo mada maalum ya majini. Majini ni kina nani? Asili yao ni ipi? Wanafanya nini duniani? Nadhani hiyo ni mada nyingine. Sasa anawatumia hawa kuwafundisha wanadamu. Kuwafundisha nini? Kuwafundisha haya mambo manne wayatumie vizuri ili kugeuza nyoyo za wanadamu, ili zitende haramu, zitoe kwenye fitra yake. La kadhalika wanayatumia haya mambo manne ili kugeuza nyoyo za wanadamu ziyaendee mambo ambayo Mtume salama katika hadithi hii anasema ni mushtabihatun, yenye kutia shaka. Tazama maelezo ya Mtume salama alivyokuja katika namna ambayo ni bora zaidi, namna analysis ambayo ukitazama hii hadithi imebeba Qur'ani nzima. Kama mtu ni mwenye kusoma Qur'ani kwa mazingatio kutoka mwanzo mpaka mwisho na ameelewa mambo katika mambo ndani ya Qur'ani, ataona hii hadithi imesummarize Qur'ani nzima. Anasema Mtume salama, faman ittaka shubuhati, mtu ambaye atakayejizuilia, atakayejilinda asiangukie kwenye haya yenye kutia shaka. Faman ittaka shubuhati, atakayejilinda asiangukie kwenye haya yenye kutia shaka, atakayejizuia asiingie kwenye mambo yenye kutia shaka. Mtume salama anasema stabraa lidinihi wa irdhihi, yeye atakuwa amejihifadhia dini yake na heshima yake. Leo hii tunaona katika mambo yenye kutia shaka ni mengi mno, mengi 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 mno, kila kona yamejaa. Ibilisi anawafundisha wanadamu kutengeneza vitu mbalimbali, kutengeneza mambo mbalimbali, na anayapaka rangi yale mambo, anayawekea sauti za miziki, anayawekea ladha mbalimbali, na anayashepu katika maumbile mbalimbali. Utaona leo hii kuna kina dada wanaweka maumbile ya kubuni. Synthetic maumbile ni maumbile ya kutengeneza. Ni kama vile unaingia kiwandani unatengeneza shape, na kuna surgeries mbalimbali. Hebu zingatia kwamba mwanadamu anapata wapi taaluma ya kubadilisha maumbile ambayo Allah amempa? Anapata wapi taaluma? Anaipata kwa Ibilisi. Zimekuja hadithi moja katika hadithi ni hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu. Hii hadithi imeripotiwa na Imam Muslim katika sahihi yake. Mtume salama anasema wakati Ibilisi ameumbwa tayari, sasa huyu Ibilisi amewekwa pale, Allah tabaraka wa taala wakati Nabii Adam ameumbwa amewekwa pale, aliachwa kwa muda kidogo, wakati ni umbile tu ambalo tunaita salsal, ni umbile la udongo lililofinyangwa ambalo ukiligonga linatoa sauti, limeachwa pale kwa muda. Sasa Ibilisi akawa analipitia lile umbile, analichunguza. Moja katika hadithi hiyo nimeitaja, anasema Mtume salama, ilifika hatua Ibilisi akachungulia ndani kule kwenye umbile la Nabii Adam, akaona kuna uwazi. Sisi kule kwenye masala ya kimaumbile tunasema ni silom. Silom manake ni uwazi ambao ndani yake kunaweza kupatikana viungo mbalimbali vinakuwa kule. Sasa akaona kuna uwazi, akarealize kwamba aha, huyu mwanadamu hataweza kujiongoza, Kwa hivyo kumbe Ibilisi anajua fitra yetu, anajua asili yetu, na ndio maana anaweka mbinu, mitego mbalimbali kutunasa, kama nilivyosema mitego hiyo. Then anasema Mtume sana anasema waman waqa fi shubuhat, na atakayeangukia kwenye hayo sasa yenye kutia shaka, anasema waqa fil haram, basi ameangukia kwenye yenye kutia shaka. Nitatoa mifano hapa baadhi michache. Mfano mmoja maarufu na kwa nyakati zetu za sasa ni jambo la mpira wa miguu. Angalau mziki kuna ufahamu fulani upo, lakini jambo la mpira wa miguu, narudia tena, mpira wa miguu, football. Na hapa sizungumzii mpira wa kucheza kiasili yake, nazungumzia ligi mbalimbali za mpira duniani. Kwa mujibu wa hadithi hii, huwezi kumfuata mtu ukamuuliza hivi mpira wa miguu, hizi ligi kubwa duniani, ligi ya Marekani, ligi ya Uingereza, ligi ya Ujerumani, ligi ya Saudi Arabia, ligi ya Tanzania, ligi ya Spain, La Liga wanaita. Je, ni halali ama ni haramu? Hawezi kukwambia mtu, wala mtu hawezi kusema kwamba ni halali, wala mtu hawezi kusema kwamba ni haramu. Sasa kama sio halali na kama sio haramu, ligi zote hizi zinaangukia wapi? Zinaangukia kwenye mushtabihatun, ni mambo yenye kutia shaka. Na ndio maana utaona ndani ya ligi hizi nyuma ya pazia kuna ushaitani, kuna Freemasonry, ndani yake kuna kuchanganyika kina mama na kina baba, ndani yake kuna kamari, ndani yake kuna matusi, ndani yake kuna magomvi, ndani yake kuna ahadi za uongo, ndani yake kuna vitisho, ndani yake kuna kujivunjia heshima. Mtume sama anasema waman waqa fi shubuhat waqa fi haram, atakayeangukia kwenye hizi ligi kubwa za mpira duniani ameangukia kwenye haramu. Tunaona hapa mpaka jezi zinapambwa kwa rangi mbalimbali, na tumesema Ibilisi anatumia mapambo kama ya rangi kupambia njia yake. Kuna jezi zimechakatwa katika namna ambayo wewe ukiiona tu hivi unavutwa. Na namna Ibilisi anavyofanya mambo yake ni kisomi, yuko very smart. Yaani katika wasomi wataalamu waliopo juu ya uso wa ardhi ni Ibilisi. Na zimekuja hadithi Ibilisi bado yupo. Ibilisi bado yupo ila yaumil waqti maalum, mpaka wakati uliopangwa kwa yeye kuondoka ama kufa. Na hadithi inasema ameweka kiti chake cha enzi juu ya bahari, ana control dunia, anaendesha dunia, anafanya fujo, anafanya vurugu duniani kupitia watu wake ama kupitia maagency wake katika majini. Na hapa tunazungumzia majini waovu, majini waliomfuata, maana kuna majini waliomkataa. Na kwamba Ibilisi imekuja katika hadithi ndiye baba wa majini wote, lakini baadhi ya majini wale wamemkataa. Sasa anasema Mtume salama, karai yara haula alhima, anasema Mtume salama ni kana kwamba ni kama mfano wa yule unahitaji kule kijijini wanachunga mbuzi wale wanaochunga mbuzi wale, wale wachunga mbuzi tuseme, ama wachunga mifugo. Ni kana kwamba mchunga mifugo anachunga mifugo pembezoni, anasema yushiku an yarta fihi, yani anachunga mifugo yake pembezoni mwa mpaka wa mtu mwingine, mpaka wa shamba la mtu mwingine. Anasema Mtume salama, yushiku an yarta fihi, yani itakuwa yani ni vyepesi sana kwa mchungaji huyu kulishia mifugo yake kwenye shamba la mtu mwingine kwa ule wepesi, kwa sababu amechukua mifugo yake analishia pembezoni mwa mpaka wa shamba lake mkabala na shamba lingine. Ina maana ni rahisi kwake ile mifugo kumponyoka na kuingia kwenye shamba la mtu mwingine. Ndio jinsi alivyo haya mambo ya mushtabihatun. Sasa nataka twende mpaka mwisho wa hii hadithi tuhitimishe, tuone hitimisho la Mtume salama lilivyokuja sasa kusimenti haya mambo yote tuliyotaja juu huku. Anasema ala wa inna likulli malikin hima, hakika zindukeni, hakika kila mfalme ana mipaka yake. Anasema Mtume salama, ala wa inna hima Allahi maharimuhu, hakika mipaka ya Allah tabaraka wa taala ni yale mambo ambayo ameyaharamisha, ndio mipaka ya Allah, hududullah, mipaka ya Allah. Then anasema Mtume salama, ala wa inna fil jasadi mudghatan, Hakika katika mwili wa mwanadamu kuna kiwiliwili, ama tuseme kuna kinofu cha nyama. Angalia ubainishaji wa Mtume salama. Kuna hadithi imekuja, anasema Mtume salama, utitu jawami alkalimi, nimepewa maneno machache lakini ni mapana sana kwa maana, very comprehensive in terms of meaning. Haya maneno yanabainisha hii hadithi. Anasema katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Anasema idha salahat, kipande hicho cha nyama kikitengemaa kikakaa sawa, anasema Mtume salama, salaha aljasadu kulluhu, ni mwili mzima unatengemaa. Then anasema wa idha fasadat, kikiharibika kipande hicho cha nyama, anasema Mtume salama, fasada aljasadu kulluhu, ni mwili mzima unaharibika. Then akasema ala, zindukeni. Akasema wahiya alqalbu, kipande hicho ni moyo. The baseline of our trial, msingi wa mtihani yetu kama tulivyoanza mwanzo. Sasa tazama hitimisho la Mtume sallam. Lakini kumbuka hapa kuna jambo kubwa. Ametumia neno mudgha kubainisha hiki kinofu cha nyama. Nini maana ya mudgha? Tafsiri yake tunakuta kwenye Qur'an katika sura 22 aya nambari 5. Allah anasema katika zile hatua za kumuumba mtoto katika mfuko wa uzazi, anafika kwenye hatua takriban ya tatu ama ya nne, anakitaja kile kinachoendelea na makuzi yake kwa jina la mudgha, na anakipa sifa mukhallaqa wa ghairi mukhallaqan, chenye kufanyika sura na kisichofanyika sura. Ni kana kwamba unachukua Big G unatafuna, unavyoendelea kutafuna kinakuwa kinabadilika shape. Ile Big G inabadilika shape. Hii maana yake ni nini? Moyo una sifa ya kugeuka geuka kama tulivyosema katika hutuba zilizopita. Kwa maana kwamba moyo unageukia kule ambako wewe unauonesha, moyo unageukia kule ambako wewe unausikilizisha, moyo unageukia kule ambako wewe unautendesha. Mwanadamu ambaye yeye ni shabiki wa Manchester United, moyo wake utageuziwa kule. Yeye atasema kwamba jambo hili sio haramu, lakini ile jambo litakuwa linamkolea siku baada ya siku, na matokeo yake moyo wake utazamia kule. Na unapogeukia kule, unageukia kimazingatio, unamwacha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu fitra yake kama tulivyosema mwanzo ni ya kumkumbuka Allah. Na ndio maana shaitani yeye anatumia mbinu hizi kuugeuza huu moyo ili mwanadamu asimkumbuke Allah, na tayari Allah kabainisha jambo hili kwenye Qur'an. Tena anasema shaitani anamvizia mwanadamu kwa michezo, no, kwa kamari, kwa ulevi, lakini pia anasema anataka asimkumbuke anataka huyu mwanadamu sasa wawe na chuki baina yao na wagombane na kadhalika, asimkumbuke Allah na asisali. Kwa kumkumbuka Allah kumekuwa ni baseline ya kufanya ibada. Unaweza kuona namna ambavyo haya mambo yanatakiwa tuwe nayo makini. Mambo mengine katika mustabihatu ni mambo mengi katika simu zetu. Tulizungumza katika hutuba zilizopita, asilimia zaidi ya 90 tulisema ni mambo mustabihatun kwenye simu zetu. Na kwa baseline ya Mtume salama ni kwamba waman waqa fi shubuhati waqa fil haram. Wewe utakuwa unaangalia vichekesho pale, utakuwa unaangalia baadhi ya clips zenye mziki, maanake siku hizi clips zenye ujumbe fulani fulani zinaambatanishwa na mziki, kipande fulani cha mziki, wewe unaburudika pale. Lakini kadhalika utaangalia mambo katika mambo ya umbea umbea, utaangalia mambo katika mambo ya michezo michezo pale. Kuna matangazo ya kamari, kuna matangazo ya mapombe, kuna matangazo ya matamasha ya miziki pale. Kuna memes. Memes ni jumbe fupi fupi ambazo za kuchekesha chekesha. Yote hayo ni mustabihatu, na mengine humo ni ya haramu moja kwa moja. Kwa hivyo wewe ukiwa unatazama simu yako unaperuzi, you should be very careful, kwa sababu unakuwa unaugeuza moyo wako kuelekea kule na kumsahau Allah tabaraka wa taala. Ndio maana nilitoa mfano siku moja kwamba huwezi kumkuta mtu ambaye ni kindakindaki katika ushabiki wa mpira, katika ushabiki wa mitandao ya kijamii akawa ni mcha Mungu. Haiwezekani kwa baseline hii, haipo na haitowezekana, kwa sababu Mtume salama akabainisha hapa, waman waqa fi shubuhat, atakayeelemea huko, atakayeangukia huko, huyo ameingia kwenye mambo ya haramu. Sasa kuna maswali, mziki ni haramu, mziki ni halali? Kwa baseline hii mziki unakuwa ni haramu, kwa sababu ukisoma Qur'ani vizuri kwa utulivu utaona kwamba mambo ambayo yanageuza moyo yote yamekuwa categorized kwamba ni haramu, na hakuna chenye power, chenye nguvu ya kugeuza moyo kama mziki. Na tukisema mziki tunajumuisha mpaka kaswida ambazo zinatumia ala za mziki zinaingia kwenye mziki.
Mtu atasema kwamba mimi naimba mambo ya kumkumbuka Allah, mimi naimba habari fulani fulani hivi za kuhamasisha mambo ya kheri. Ehe, kwa nini umeweka ala za mziki? Na zimekuja hadithi na ni sahihi kabisa. Mtume sama anasema moja katika dalili za kiyama ni kuenea kwa ala za mziki. Tuache zile hadithi zingine ambazo watu watasema hizi sio sahihi, hizi kadhaa kadhaa, tuache hizo. Kuna hadithi zimekuja sahihi, moja katika dalili za kiyama ni kuenea kwa ala za mziki. Leo hii tujiulize, zimeenea sijaenea? Kwenye kila clip inayotangaza jambo fulani, ile clip inaambatanishwa na mziki. Ule mziki unakubembeleza kwa unajisikia uko kama una paa fulani hivi, kumbe ndio unatokomezwa kuingia kwa Ibilisi ama kuingia kwenye njia ya Ibilisi. Wa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa ya ibadallah taqullaha usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Waislamu, tuna summarize hotuba yetu kwa kutoa baseline. Hapa nimeweka formula nimeita the 6 Ks. The 6 Ks maana yake ni nini? Maana yake ni mambo sita ya kufanya wakati tunafanya reprogramming, tunafanya tazkia tu nafsi, yani tuna purify nafsi zetu, tuna purify nyoyo zetu. Basi purification hiyo tunasema safisho la nyoyo zetu iende sambamba na mambo haya. Na haikuwa safisho la nyoyo zetu isipokuwa inaanza na Qur'an. Haikuwa safisho la nyoyo zetu isipokuwa inaanza na kumkumbuka Allah tabaraka wa taala, dhikrullah, dhikri ya Allah, kumkumbuka Allah tabaraka wa taala. Imekuja kwenye Qur'ani inapotaja dhikrullah, cha kwanza ni Qur'an, cha muhimu ni Qur'an, ndio baseline. Sasa mtu afahamu maana anachokisoma kwenye Qur'an, mtu afahamu anachokifuata. Allah ameshusha ufunuo ambao ni Qur'an. Je, unafahamu yaliyobainishwa ndani yake? Hiyo ndio baseline ya kwanza katika kupurify nyoyo zetu. Sasa hii inatakiwa kwenda sambamba na mambo haya matano katika nyakati zetu za sasa, mambo haya sita. Moja ni kuepuka kutazama yaliyoharamishwa. Moja. Na zote hizi nimezitoa kwenye Qur'an. Yaani baseline yake hizi 5K, 6Ks nimetoa kwenye Qur'an. Kuacha kutazama yaliyoharamishwa kabisa, kwa sababu hizi ni information zinaingia kwenye moyo na zitakuwa linked kwenye roho, na wewe utatenzwa nguvu ya kumkumbuka Allah. Na ukitenzwa nguvu ya kumkumbuka Allah, ina maana kwamba umetenzwa nguvu ya kusema na kutenda katika njia ya Allah. Nimewapeni mfano, mtafute mtu ambaye ni kindakindaki wa shabiki, mshabiki wa mpira, mshabiki wa mziki, mshabiki wa mambo haya ya shubuhati shubuhati, mtazame, hutamkuta ni mwenye sifa za kichamungu hata kwa uchache, na akiwa nazo basi ni chache mno. Kwa sababu gani? Baseline hii kapangua baseline ya maumbile ambayo Allah ameiweka. Kadhalika kuepuka kusikiliza yaliyoharamishwa. Hapa kuna kutazama na kuna kusikiliza. Kadhalika kuna kuepuka kuzungumza yaliyoharamishwa. Kuzungumza yaliyoharamishwa, kusengenya, kuteta, kutukana na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na hii transformation mashehe inatakiwa ifanywe kidogo kidogo. Yani huwezi kuwa from nowhere wewe umekulia kwenye mambo haya alafu from nowhere within a 5 minutes umeshakuwa mcha Mungu. Haiwezekani. Sio baseline ya maumbile. Transformation ya Mtume sallam aliyofanya kwa masahaba ilikuwa muda wa miaka mingapi? 23 years, solid years.
Haikuwa siku moja wala siku mbili. Na hapa kuna angalizo kwa baadhi ya watu. Kuna watu wanataka kumbadilisha mtu kwa muda wa wiki moja awe mcha Mungu. Haitowezekana, kwa sababu huyu tayari ameshajaza informations nyingi kwenye seli zake za neva, za fahamu, kwenye moyo wake na kwenye ubongo wake. Kuna package na package. Just imagine, tangu tumezaliwa mpaka leo taarifa tunaingiza tu, tunaingiza na zile hazipotei, zinatunzwa, Allah anazihifadhi kule. Sasa umeshaingiza gigabytes ngapi za taarifa kwenye moyo wako na kwenye ubongo wako? A lot of. Unaweza kuzitransform hizo kwa muda wa dakika 2, nusu saa, dakika 20? Haiwezekani. Kwa lazima kuendelea, kuendelea, ni lifelong process. Kadhalika ni kuepuka kutumia muda mrefu katika mazungumzo bila kumtaja Allah. Na zimekuja hadithi pia kule katika anasema alimam amebainisha, ameleta hadithi alimam Abu Isa Tirmidhi anasema Mtume sana anasema usiongee sana, bali katika kuongea kwako changanya na habari za kumkumbuka Allah. Mathalan, kwa mfano katika mazungumzo yako sema subhanallah, changanya insha Allah, changanya maneno kama Allahu a'lam, changanya maneno kwamba biidhnillah. Hayo ni maneno ya kumkumbuka Allah. Hapo utakuwa moyo wako hauwezi kuwa mgumu. Baseline ya hapa ni kwamba unapokuwa unaongea sana story bila kumkumbuka Allah, moyo wako kwa sababu unanecha kugeuka, utageukia kule kule kwenye yale mazungumzo. Mathalan, unazungumza habari za biashara. Maana nimeuza nani mchele kilo 5 ngapi sijui kilo ngapi ngapi nimechukua kule kutwa nzima mambo yako biashara biashara biashara, moyo wako unageukia kwenye biashara kule, unamwacha Allah. Na jambo linaweza likawa sio la haramu, lakini limeugeuza moyo wako. Kwa tuelewane vizuri hapa, haina maana kwamba mambo ya haramu peke yake ndio atageuza moyo wako. Hapana, mambo yanaweza kawa ya halali kabisa na akaugeuza moyo wako, kama katika mambo hayo ama katika mazungumzo hayo utakuwa si mwenye kumkumbuka Allah, mwenye kumtaja Allah tabaraka wa taala. Lakini pia kuepuka kutazama na kusikiliza mambo yasiyomuhusu Allah kwenye mitandao ya kijamii. Matumizi ya mitandao ya kijamii lazima yawe monitored na nafsi yako. Na nafsi yako kwa maana ya roho inajua. Na imekuja hadithi moja, katika hadithi Mtume salama anaulizwa, anamuuliza mmoja katika watu waliomfuata, anamuuliza umekuja kuniuliza habari ya wema? Mtume salama, yule bwana anasema naam, nimekuja kuuliza habari ya wema, albirri. Mtume salama anamwambia shauriana na moyo wako. Akamwambia wema kwa maana ya matendo mema, kwa maana ya tabia njema, kwa maana ya mambo ya khairati, mambo ya halal, ni yale mambo ambayo ukiyafanya moyo wako unakuwa na utulivu, tranquility, sakina, utulivu. Lakini akasema uovu ni yale mambo ambayo ukiyafanya moyo wako unakuwa na mawimbi mawimbi, unakuwa na wasiwasi, unakuwa unajishtukia chukia, unakuwa moyo wako unakusuta. Kuna mtu yuko ndani yako anakwambia hili jambo sio. Umepanga labda kumfanyia dhuluma mtu fulani katika jamii yako ama katika eneo lako, moyo wako unakwambia jambo hili sio, wewe unamdhulumu tu, lakini huyu jamaa anafaa kabisa kufanyiwa hiki na hiki na hiki. Umepanga kumfanyia ubaya, kwa mfano kuna watu wanadhuriana, wanawekeana sumu, kuna watu wanarogana, kuna watu wanafanyia habari za ajabu ajabu, kuna watu wanapangiana mipango ya kuharibiana katika maisha yao, katika mienendo yao, katika shughuli za utafutaji wao, especially huko kwenye masoko, huko kwenye mataasisi makubwa ya serikali, huko kwenye maofisi makubwa, kesi ziko nyingi sana hizi. Sasa kabla hujafanya lile jambo, moyo wako lazima ukwambie kwamba hili jambo sio sahihi. Kwa sababu gani? Umekuwa installed na fitra ya kujua wema ni upi, ubaya ni upi, halali ni ipi, haramu ni ipi. Then kupunguza muda wa kutumia mitandao ya kijamii. Waislamu, kwenye mitandao ya kijamii tunachukua taarifa nyingi mno, nyingi mno. Tafiti zinaonyesha ubongo unabeba taarifa mpaka kiwango cha gigabytes milioni 2.5. Sasa tujiulize, kwenye mitandao tu ya kijamii tumeingiza taarifa ngapi ambazo zote hizo lazima zilete majibu, lazima zitoe outcome. Kwa hiyo Waislamu, hizi nukta 6 naomba tuzingatie. Kama kweli sisi ni wenye kutaka kutransform, kujitransform, tuzingatie, na wala tusihitaji mabadiliko ya muda mfupi. Hapana, tuwe na subira katika kubadilika. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala an khulafai rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait. Tabarakta rabbana wa ta'alait innahu la yadhillu man walait. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ibadatik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullaha yadhkurkum yazidkum wa yashkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrillahu akbar. Allahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salam.